Jemedari, habari, umetazama mechi ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji, ushindi wa 2-1, umeongezea alama 3 leo hii Simba jumla ya alama 6. Mechi hii kwa kifupi umeionaje?
Sio mbaya, mechi imekuwa nzuri more especially kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza kama hakikuwa kizuri kwa pande zote mbili, lakini nimefurahi ushindani ambao Dodoma umeweka kwenye mechi. Haikuwa game nyepesi, ilikuwa game nzuri. Bado Simba wanatafuta fomu nzuri, lakini walau ukilinganisha mechi iliyopita na leo, kipindi cha pili unaweza kuona sura ya game ilikuwa nzuri zaidi kuliko ni kipindi cha kwanza.
Wapo wale ambao ni kama walikuwa wanapata wasiwasi na kiwango cha Che Malone kwenye mechi dhidi ya Mtibwa, leo kiwango chake kimekuwaje?
Sio mechi dhidi ya Mtibwa. Since day one amekuwa na kiwango kizuri. Isipokuwa unajua watu wanashindwa kutofautisha. Mchezaji mzuri yoyote anafanya makosa. Unaona, anapofanya kosa anaambiwa au anaadhibiwa kwa lile kosa. Kosa ambalo linapelekea goli kufungwa, hilo kitaalamu tunaita grave mistake. Hilo ni kosa kubwa. Kwa hiyo linapotokea lazima litakuwa addressed kwamba bwana, hili ni kosa, huyu mchezaji amefanya kosa, na kosa lenyewe lilikuwa la kitoto ambao huwezi kulitegemea kutoka kwa mchezaji mkubwa. Unajua Simba ni timu kubwa, inatafuta wachezaji wakubwa kwa ajili ya mashindano makubwa. Simba inacheza Super League, Simba inacheza Champions League. Ndio maana sio kwa bahati mbaya Simba haichezi kwenye raundi ambayo Young Africa inacheza. Ni kwa sababu Simba wamekuwa wakubwa kwenye mpira wa Afrika. So wanachukua wachezaji wakubwa. Mchezaji pia mkubwa anapofanya tukio ambalo linapelekea timu yake kuconcede goal, hilo lazima litakuwa topic. Haiondoi sasa ubora wake. Sio Che Malone angefanya Inonga, angefanya Aish Manula, angefanya Chama, kosa ambalo linapelekea goli litakuwa addressed kama kosa kwamba fulani amefanya kosa, sio? Lakini hiyo haiondoi ubora wake anaokuwa nao. Kwa bado ni mchezaji bora, mchezaji mzuri, isipokuwa siku ile alifanya kosa lililosababisha goli. Watu wakali address kosa. Sio watu tofautishe. Mtu anapofanya kosa, watu wakali address kosa, alafu na ubora wa ujumla wa mchezaji. Hata siku ile sio kwamba alicheza vibaya, ila alifanya kosa ambalo lilipelekea goli. Kwa watu lazima wakubali kwamba inapotokea kosa inabaki kwa kosa tu. Na watu watalisema kama kosa. Kwa hiyo leo amecheza vizuri, akukosea. Hata leo angefanya kosa ambalo lingepelekea goli, bado watu wangesema kwamba amekosea. Na sasa makosa yangekuwa mengi, ndio tunamvalue hivyo. Lakini leo amecheza fresh tu.
Kuna wale ambao wanasema Simba inashinda lakini sio kwa kiwango kile ambacho wanategemea kucheza. Leo imechezaje?
Kiwango kipi? Simba unajua
Ile pila biriani.
wanahukumiwa na level ambayo wenyewe waliiset. Alafu watu lazima kuna vitu wakubali. Simba yes, sidhani kama wana philosophy ya exactly kwamba hii ndio filosofia ya Simba kwamba mpira unatakiwa uchezwe hivi. Lakini kama ingekuwepo, manake walimu wanapofika wanaambiwa kwamba sisi philosophy yetu ni hii hapa. Yaani Barcelona hata aende mwalimu gani, yaani mpira wao utakuwa vile vile tu. Kuna philosophy ya kucheza hivyo. Kwa anapokuja kocha mwingine anaishi kwenye hayo mazingira. Lakini Simba sidhani kama kuna mazingira maalum wamejiwekea. Kwa lazima wakubaliane na mwalimu mwingine anapokuja kutaka kuleta utamaduni mwingine wa namna timu yake icheze, alafu ipate matokeo. Kwa hiyo hiyo pila biriani ni wao wenyewe standard waliseti wenyewe wakati fulani hivi kuna standard walifika Simba. Kwa hiyo watu wanawahukumu kutokana na kiwango ambacho wenyewe walikiweka huko nyuma. Kwa hiyo watu wanatamani kuiona Simba ikicheza kwenye kiwango kile na ikiendelea kushinda. Bado inapambana kurudi kwenye hiyo form, lakini in general wanacheza vizuri na wanapata matokeo.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure.
Kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.